Mifano. Kwa hivyo hii ni injili ya Yesu kwa njia ya mifano. Picha hizi niliwaambia tunaishi katika siku za mwisho, na Mungu wa mbinguni ndiye ameamrisha ziweze kuchorwa namna hii na watu wafundishwe. Si unisomee hiyo, naweka msingi tu mkiendelea ili nikaweze kuingia Habakuki 2 mstari wa 2 na wa 3. Mungu wa mbinguni ndiye ameamrisha ziweze kuchorwa namna hii na watu waweze kufundishwa. Asante sana, umenisaidia. Nilikuwa nasikia na strain sana. Mungu wa mbinguni ameamrisha wapi? Habakuki 2 mstari wake ni wa 2 na wa 3. Mungu ameamrisha akasema namna hii.
Inasema, Bwana akanena nami akasema,
Bwana akanena na Habakuki akasema,
iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
hizi ni njozi na ziko hapo kwa ajili ya mafundisho, na Mungu ndiye ameamuru ziweze kuchorwa namna hii na watu waweze kufundishwa, kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho. Huu ni ujumbe wa mwisho, na Mungu anataka ujumbe huu ufundishwe kwa haraka sana. Na niliwaambia ujumbe huu unafundishwa dunia yote, kwa kila kabila na jamaa na taifa, maana Mungu ameamrisha ufundishwe kabla hajakuja, watu waweze kujua, wasipokee alama 66. Kuna picha ambazo zijaweka hapa, ambazo 66 ni nini? Ni alama ambayo itawekwa katika kipaji cha uso na mkono wa kuume. Hakuna kununua bila hiyo alama, na wale watapokea hiyo alama watachomwa moto. Ndio maana Mungu ameamrisha picha hizi zichorwe na watu wafundishwe kwa haraka sana. Siurudie, inasema Bwana ikasema,
Bwana akanijibu akasema,
Bwana akanijibu akasema,
iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
iandike njozi hii ukaifanye kuwa wazi katika vibao,
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
ili anayesoma tunapofundisha upate kuelewa kama maji. Ndio maana ukisikia ikisomwa inashika sana, maana unaiona, apate kusoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati na inafanya haraka sana kwenda mwisho. Njozi hii itaenda mpaka mwisho. Utakuja kuona njozi hii inafanya haraka sana, inafundisha mpaka mwisho. Kwa hivyo Mungu ameamrisha iweze kuchorwa. Basi leo nataka kupiga hatua. Hatua gani naenda leo? Naenda kitabu cha Danieli 7. Danieli 7 mstari wake ni wa kwanza mpaka 8. Na inaposomwa, angalia picha hii. Nimetoka hii, lakini nitaunganisha picha hii na picha hizi. Jana nilikuwa hapa, sitaki nirudi hapa kwa sababu nitaunganisha hapa, nitarudi nikiunganisha hapa. Kwa hivyo leo nataka nianze mambo mapya, mambo mapya. Danieli 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8 ikisomwa, angalia picha hizi, picha hizi.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli,
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake
na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
kitandani mwake.
Endelea.
Basi akaiandika ndoto,
Na ndio maana tunaisoma, imeandikwa. Basi akaandika hiyo ndoto,
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
akatoa habari ya jumla ya mambo haya.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Danieli akanena akasema, nalikuwa katika maono yangu katika wakati wa usiku. Kwa hivyo alikuwa amelala.
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Endelea. Nataka usikize. Danieli, jambo la kwanza alionyeshwa bahari. Unapoangalia hapa unaona blue. Hii blue inasimamia maji. Blue inasimamia maji. Daniel, na hiyo yote ni unabii. Danieli aliona blue. Blue hii inasimamia maji. Aliona maji, na alipoona maji akaona upepo, upepo ukavuma juu ya maji, upepo ukavuma juu ya maji. Na upepo ulipovuma, Biblia inasema
Ndipo wanyama wakubwa wanne
ndipo wanyama wakubwa wanne, 1, 2, 3, 4.
wakatoka baharini,
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatokea ndani ya bahari. Nimesema hii ni bahari. Wakatokea ndani ya bahari. Endelea.
wote wa namna mbalimbali.
Wote walikuwa wa namna mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa Ya tai.
Naye alikuwa na mabawa mawili ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Endelea. Akainuliwa juu.
Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Endelea.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili.
Nisaidie basi hii, nisaidie basi hii. Nisaidie hii, wache, hii wache. Wacha tu, wacha tu hii. Iko zote zitakuja. Asante. Asante, asante. Nisaidiwe hii. Nisaidiwe hii. Inamulika sana hapa. Wacha tu project zikuje hapa. Sasa ushikilie.
Iko sawa.
Itakuwaje hapo? Hebu rudishe. Enda naye. Sasa. Wacha tu kwanza hapo. Asante sana. Wacha kwanza hapo. Oh. Sasa tumeona mnyama wa kwanza alikuwa kama simba. Sasa tuende mnyama wa pili, Danieli hiyo 7 ni mstari wake ni wa iko sawa sasa. Asante. Danieli 2 mstari wake ni wa 6 wa 5.
Mstari wa 5 anasema hivi. Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, ana mifupa mitatu.
Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, mnyama wa pili alikuwa kama ndubu, naye aliinuliwa pande moja, naye alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa katika kinywa chake, katika meno yake.
mitatu mbavu ilikuwa kinywani mwake, katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi,
Wakasikia mnyama huyu akiambiwa hivi, inuka ule nyama tele.
inuka, ule nyama tele,
Danieli akashangaa, na alipokuwa akishangaa, endelea.
Kisha nikatazama na kumbe,
Kisha nikatazama na kumbe, mnyama mwingine kama chui, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake
mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne
1, 2, 3, 4, alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Mnyama huyo 1, 2, 3, 4, Oh, kuna kitu nimegundua.
akapewa mamlaka.
Umegundua nini? Nimegundua ya kwamba picha hizi jinsi ambavyo zimetupwa hapa ziko hivyo katika Biblia, hatujaongeza wala hatujatoa, ziko hivyo. Tena nimesikia kitu kingine, Biblia ikasema mnyama huyu akapewa mamlaka, mamlaka ya kutawala. Danieli akashangaa, sasa mnyama huyu hatatawala kina nani? Tena ni mnyama. Wewe ushaona chui akitawala watu, huyu atatawala nini?